Waheshimiwa mawaziri, kwa kuzingatia utabiri uliotolewa na historia ya madhara ya El Nino hapa nchini, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ilitekeleza jukumu lake la kuratibu ushirikiano wa wizara, taasisi, tawala za mikoa na wadau wengine kuandaa mpango wa taifa wa dharura wa kukabiliana na madhara ya El Nino kwa kipindi cha Septemba 2023 hadi Juni 24. Mpango huu umeandaliwa na kuhakikisha kuwa serikali, wadau na jamii wanachukua hatua stahiki kuzuia na kupunguza madhara yanayoweza kusababishwa na El Nino na kujiandaa kukabiliana na kurejesha hali ya madhara pale yatakapojitokeza. Mpango huu umeandaliwa kwa kuzingatia kuimarisha maeneo 9 ya kipaumbele katika kusimamia maafa kwa kuzingatia uwajibikaji wa pamoja ambayo ni uratibu, mawasiliano, tahadhari na tathmini, makazi ya dharura, usimamizi wa kambi, usalama wa chakula na lishe, huduma za afya na matibabu ya dharura, maji na usafi wa mazingira, ulinzi na usalama, usafiri, mawasiliano na nishati, utafutaji na uokoaji pamoja na kutoa elimu. Nilitaka niyaseme hayo maeneo kwa sababu ni muhimu sana kujua kwamba haya ndiyo mawanda ya kazi yetu tulionayo hapa tutakayokuwa imewekwa kwenye mpango wetu huu. Waheshimiwa mawaziri, kimsingi mpango huu umeainisha hatua zitakazochukuliwa na sekta husika ili kujiandaa na kukabiliana na madhara ya El Nino ikiwa yatajitokeza. Natambua kuwa maendeleo ya mpango huu yalizingatia ushiriki wa wataalamu na maoni ya wataalamu kutoka kwenye wizara zenu na wadau wengine ambao wana nasaba au ushirika na wizara zenu. Naomba tena niwashukuru kwa namna ya kipekee wataalamu kutoka wizara zenu kwa kusaidia kuainisha vipaumbele na kutoa maoni yaliyowezesha ukamilikaji wa mpango huu. Hatua hii imezingatia uwajibikaji wa pamoja ambapo ofisi ya Waziri Mkuu imeshirikiana na wizara za kisekta na taasisi na wadau kuimarisha hatua za kuchukua kukabiliana na majanga haya. Na hapa, waheshimiwa mawaziri, nilitaka niongeze moja kwamba katika kuandaa mpango huu ni dhahiri kuna changamoto zimejitokeza, wakati mwingine za mahudhurio. Tuna jambo kubwa letu wote, na hili ndio litakalotupa heshima au kutuonyesha serikali hatujajipanga. Tunapokuwa na jambo ambalo ni cross cutting na tukachukua muda mwingi kuliona hili ambalo ni cross cutting kama la kawaida na linamhusu labda mtu fulani, kwa kweli madhara yatakapotokea tutakaolaumiwa ni sisi wote. Hakuna sekta hata moja ambayo haitaguswa na El Nino, itatugusa wote.